Yesu Kristo tumepewa neema ya kuvuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Yesu Kristo alikuja kutuvusha kutoka mahali ambapo tulikwama. Unajua tulikwama na wote tukawa kwenye hukumu. Sheria zilikuwa zinatuhukumu, Torati ilikuwa imeshatumaliza inatuhukumu. Lakini Yesu Kristo akaja. Tazama ujio wake. Yesu anakuja, dunia inampinga, anazaliwa kwenye hori la kulishia ng'ombe. Ni Mungu anakuja na utukufu wake, lakini ulimwengu umemkataa. Ndio maana anasema nilikuja kwa walio wangu, walio wangu wakanikataa. Kwa hiyo Yesu alikuja kutuvusha kutoka mautini na kuingia uzimani. Neno hili lisimame kwako. Ile mauti uliyokuwa unaiona kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye familia, leo unavuka kutoka mautini unaingia uzimani katika jina la Yesu Kristo. Namba 3, mtu wa kuvusha mahali, mtu wa kukuvusha mahali huwa huletwa na Mungu kwa kusudi hilo. Mtu wa kukuvusha mahali huwa analetwa na Mungu kwa kusudi hilo tu kwenye maisha yako. Omba Mungu akupe mtu wa kukuvusha mahali ulipokwama. Yupo. Shida ni kwamba watu wa kuvusha wanazuiliwa, wana mapambano mengi sana, na shetani anawasukuma mbali ili wasiweze kusogelea. Lakini yuko mtu wa kukuvusha. Omba Mungu amlete mtu wa kukuvusha mahali ambapo ulikwama, akuvushe kwenye uchumi wako, akuvushe kwenye familia yako, akuvushe kwenye afya yako. Yuko mtu wa kukuvusha leo katika jina la Yesu. Namba 4, katika maisha ya kila mtu ni lazima apewe mtu wa kumvusha ili malengo yake na hatima yake itimie hapa duniani. Wapo watu, nataka nikwambie, hata wazazi wetu wana neema kubwa ya kutuvusha, lakini baadaye kuna watu wengine wanakuja kuchukua nafasi. Baada ya wazazi, wapo watu wengine wanachukua nafasi. Shida ni kwamba shetani huwa anayafungua sana macho yako yaone makosa ya mtu anayekuvusha, yaone mapungufu ya mtu anayekuvusha, ili umsukumie mbali. Lakini nataka nikwambie, neema ya Mungu itamleta mtu aje akuvushe leo katika jina la Yesu. Namba 5, jitahidi sana kumtambua mtu wako wa kukuvusha na umuombee. Umtambue. Ukishamjua huyu ni mtu wangu wa kunivusha, muombee sana, kwa sababu watu wa kuvusha watu wana mashambulizi makubwa sana. Yaani mtu yoyote ambaye ameandaliwa na Mungu akuvushe ana upinzani mkubwa sana, anapitia changamoto nyingi sana. Angalia wahubiri wakubwa wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli ulimwenguni, wanaosema mabaya mengi, wanaongelewa maneno mengi mabaya, lakini wanasimama kwa sababu ni neema ya Mungu inayowasimamisha. Ingekuwa ni watu wanaosikiliza mambo ya watu na kuvunjika moyo, wangevunjika moyo kabisa. Wanatukana matusi makubwa sana, lakini wako watu ambao wamesimama kwa kuwaombea, na ndio maana hata leo upo hai leo. Sasa mtambue mtu wako wa kukuvusha, muombe Mungu amlete, alafu muombee. Mtu wa kukuvusha saa nyingine maisha yake yanaweza kaya chini kuliko ya kwako, lakini neema ya kukuvusha iko kwake. Mtu wa kukuvusha anaweza akaonekana ni wa kawaida sana kwenye maisha yako. Lengo nini? Umsogeze, utembee na watu unaofanana nao. Kumbe yule ndio yuko mtu, yule ndio mtu maalum wa kuvusha mahali ambapo umeshindwa kwenda mbele. Nataka nikwambie, ukimpata mtu anayefunga siku moja tu na kukuombea, mshikilie sana. Ni watu ladimu, ni watu ambao hawapo ulimwengu wa leo. Mtu ambaye anabeba mahitaji yako kwenye kifua chake na anapanda mlimani, anafunga, anakesha kwa ajili ya kuombea, yule mtu ni muhimu, muombee sana. Nataka nikwambie, watu wa kuvusha ni wa muhimu kuliko unavyofikiria. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 7. Anasema walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia, uje utuvushe. Sikiliza, Paulo alikuwa anafanya kazi ya Mungu, anakwenda huku na kule, lakini alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza sauti ya ndani, Roho ya Yesu, yani Yesu mwenyewe akamwambia, ile roho ya Yesu ikaachilia sauti ndani yake, akamwambia hamruhusiwi kuvuka. Lakini walipolala usiku, ndipo akatokewa maono yakamjia Paulo, anamwona mtu wa Makedonia amesimama. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, kuna mahali umesimama, kuna mahali umepaki, unataka mtu wa kuvuka. Omba Mungu. Mungu ataachilia maono kwa yule mtu ambaye Lakini huyo ndio mtu muhimu wa kukuvusha uende mahali. Nataka niwaambie, wanaokukwamisha ni wengi sana, lakini Mungu anahitaji mtu mmoja tu ambaye atakuvusha mahali. Wanaokukwamisha saa nyingine ni marafiki ulionao, saa nyingine ni jamaa inayokuzunguka kila siku, saa nyingine ni wale ambao wanakuita majina mazuri, saa nyingine ni wale ambao wanapenda urafiki naye kila siku, lakini ndani yao iko hila ya adui ambao wewe huwezi kuiona. Wanakukwamisha mahali, na wakishahakikisha kabisa umekwama, wataondoka, wataenda mbali, utabaki kulia. Na kwambia usilie, yuko mtu wa kukuvusha katika jina la Yesu Kristo. Ni muhimu sana kila mtu kuelewa jambo hili kuwa yupo mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako kukuvusha mahali. Ni vizuri uelewe kwamba kwenye maisha yako yuko mtu wa kukuvusha. Nataka nikwambie, hata uwe nani, yuko mtu wa kumvusha. Yuko mtu kwa sababu yako aje akuvushe. Nataka nikwambie, hata taifa letu hili yuko mtu maalum ambaye tukiomba atatokeza wa kutuvusha twende mahali. Tuwaombee viongozi wetu kabisa, tumuombee rais wetu, tuwaombee wabunge na mawaziri wanapokwenda kwenye vile viti wawe na kusudi moja la kuwavusha Watanzania kwenda kuirithi nchi yao, kwenda kuirithi ahadi zao za Mungu. Na pia tuwaombee majirani zetu, tuwaombee Wakongomani. Tazama wanavyoonewa, wanapigwa na kudhulumiwa na mali ziko kwao, lakini wenye nguvu wameenda kuwaonea. Nataka nikwambie, ni wakati ambao Mungu atawasikia kilio chao na watavuka kwenye msiba ule, na watavuka kwenye kilio chile. Afrika nzima tuiombee, kwa sababu tunaona maonevu makubwa sana kwenye bara la Afrika. Tunaonewa sana, lakini yuko Mungu anainua Afrika, na huu ni unabii. Afrika inainuliwa. Tuombee marais wetu, tuombee viongozi wetu, tutavuka kwa ushindi na tunaingia kwenye nchi ya ahadi katika jina la Yesu Kristo. Lakini angalia kitabu cha Marko. Marko ile sura ya 4 mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu yuko na wanafunzi wake. Ndio anasema ilipofika jioni, anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Ikatokea dhoruba ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuweko katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, tulia. Pepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Mstari wa 41 anasema, wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari wamtii? Hebu sikiliza, huyu ni Yesu, ni Mungu. Amewaambia, yani amekurupuka tu, anawaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo, kwa sababu wanafunzi walikuwa wameandaliwa. Ingekuwa ni wengine wangeuliza, tunaenda kufanya nini ng'ambo? Kuna nini kule ng'ambo? Na ndio leo mtu wako wa kuvusha anapata shida sana, kwa sababu unamchallenge kwa mambo mengi sana. Lakini angalia wanafunzi wako kumuuliza Yesu. Biblia inasema alipoambia na tuvuke mpaka ng'ambo, wakamchukua vile vile alivyo. Hawakumchanganya na mila zao, hawakumchanganya na desturi zao, hawakumchanganya na uganga na uchawi. Walimbeba Yesu kama alivyo. Nataka nikwambie, ili uvuke, acha mambo mengi. Usimchanganye Yesu na ushirikina, usimchanganye Yesu na mambo yasiyofaa. Mbebe vile vile alivyo na utavuka mpaka ng'ambo. Wewe ndiye chombo ambacho Yesu anataka aingie ndani yako, avuke na wewe mpaka ng'ambo. Wewe ni chombo sasa, uvuke. Lakini angalia, walipokuwa wakivuka, dhoruba, upepo mkali wa mbisho, Biblia inasema ni upepo wa mbisho ukaanza kukipiga kile chombo hata kikaanza kujaa maji. Unaona, Yesu anawavusha watu, lakini anapata changamoto, anapata dhoruba. Na ndio maana nimekuambia watu wa kukuvusha wanapita kwenye changamoto nyingi sana. Watu wa kuvusha watu wanapita kwenye mambo makubwa sana. Lakini angalia, wale wakasumbuka sana, chombo kinajaa maji. Lakini Yesu ni Mungu, amelala kwenye sheti kule chini, wakaenda wakamwamsha. Anasema haujali ya kuwa tunaangamia. Laiti ningekuwepo ningeuliza kama mnaangamia na mimi niko pamoja na nyinyi kwenye chombo. Ina maana tunaangamia wote pamoja. Lakini yeye aliamka, akaukemea upepo, akaenda bahari, tulia. Kwa nini kulikuwa na upepo wa mbisho? Walipokuwa wanavuka kwenda ng'ambo, kulikuwa kuna mgerasi anahitaji neema ya Mungu. Na yule mgerasi, nataka nikwambie, angalia, soma Biblia yako.
Akaenda kufungua makanisa, akawa ni askofu wa makanisa. Angalia, nataka nikwambie, usiwaone watu wameharibikiwa hapa duniani. Ni watu ambao Mungu alikusudia wawe wakubwa, lakini wamekosa watu wa kuwavusha. Wamekosa watu wa kuwavusha. Mtu wa kukuvusha ni wa muhimu sana. Muombe Mungu akupe mtu wa kukuvusha. Tuangalie namba moja. Yesu amekuja kutuvusha katika dhoruba ya maisha maishani mwetu. Yesu amekuja kutuvusha. Kuna dhoruba kali kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, mshike Yesu, mbebe vile alivyo. Simchanganye na vimbwanga vingine. Simchanganye Yesu na uasherati. Simchanganye Yesu na irizi. Simchanganye Yesu na machale. Simchanganye Yesu na vitu visivyofaa. Atakuvusha katika ulimwengu huu. Utarithi na uzima wa milele utakuwa mbele yako. Namba mbili. Ila pamoja na kuwa Yesu amekuja kutuvusha, pia na sisi tumefanywa kuwa watu wa kuvusha wengine hapa duniani. Mtumishi wa Mungu mahali popote alipo, kuna watu waliokusudiwa na Mungu wawavushe kutoka mahali fulani kuwapeleka mahali fulani. Shida ambayo wanapitia watumishi wa Mungu sasa hivi, ulimwengu unawachafua vibaya, unawasema vibaya ili wavunjike moyo. Nataka niwatie moyo watumishi wa Mungu mahali popote mlipo, endeleeni kumtumikia Mungu. Machozi yenu yamefika mbinguni na Mungu atawasaidia. Wavusheni, hata waseme vibaya, wavusheni, hata wawatamkie maneno namna gani, simameni na Mungu, maana tumepewa kusudi hilo, kuwavusha watu na kuwapeleka mahali pengine. Namba tatu, yatupasa tumchukue Yesu vile vile alivyo na tusimchanganye na mila zetu. Usimchanganye Yesu na uchafu mwingine, usimchanganye. Saa nyingine umekwama kwa sababu unamjua Yesu, ila una mambo mengine ambayo hayafai, hayastahili kwenye jamii. Unamchanganya sana Yesu na mambo yasiyofaa, ndio maana umekwama mahali. Nataka nikwambie, mchukue vile alivyo, utavuka ng'ambo salama, utakwenda kuirithi nchi. Mwaka 2023 utakuwa ni historia nyingine kwenye maisha yako. Utavuka na ushindi wa ajabu. Wale wale waliokutupa ng'ambo watakufuata, wale wale waliokuacha, marafiki wazuri waliokukimbia watakuja kwa magoti, watakuja kufuata tena. Nataka nikwambie, Yesu akikuvusha umevuka salama. Tuangalie kitabu Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa kwanza. Anasema hivi: sikiza Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki. Uwajuao ulikuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atakutangulia, ndio atatangulia kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia hivi leo. Angalia vitisho kuzimu. Kuzimu inatoa vitisho. Nasema eti hivi leo unaweza kuvuka ukawamiliki makabila, ukawamiliki mataifa, watu wakubwa wenye nguvu. Nataka nikwambie hivi, neema ya Kristo iliyoko ndani yetu inatupa kuwamiliki wakubwa, inatupa kuwamiliki wafalme, inatupa kuwamiliki wenye mamlaka, inatupa kuwamiliki. Nataka nikwambie, usiogope, utakwenda kumiliki mataifa. Maana Mungu ametuambia kila mahali nyayo za miguu yetu tunapokanyaga tumepewa kumiliki. Tanzania inamilikiwa na Kristo Yesu, na watumishi wa Mungu walioko Tanzania wanajua namna ya kusimama na taifa lao. Nataka nikwambie, usilie, nyamaza kimya, utavuka. Anasema wana wa Anaki, watu wakubwa. Hakuna mtu mkubwa mbele ya Yesu Kristo. Maana neno linasema aliwainua wanyonge akawashusha wenye nguvu. Aliwainua wanyonge ili awaketishe pamoja na wafalme. Nataka nikwambie, mahali ambapo umekwama, kuna vitisho vilikupata, kuna mambo mengi sana yalikuja masikioni mwako, usiyasikilize. Fata alichokuahidi Yesu. Ametuahidi kumiliki, ametuahidi kutawala, ametuahidi kuijaza nchi na kuitiisha. Yesu ametuahidi, alituambia hatutakopa bali tutakopesha mataifa. Nataka nikwambie, mataifa ifike wakati wanaenda kukopa kanisani, mataifa ifike wakati wanaenda kukopa kwa watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, kanisa la leo sio kanisa lililopita, ambalo kanisa ndani yake lilikuwa limefungwa na umaskini. Leo kanisa limejua kumiliki baraka zake. Na ubarikiwe mahali popote ulipo, uvuke kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Uvuke na ufike ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Angalia pale, anasema kwamba, anasema ule mstari wa tatu, Basi jua siku hii ya leo Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka. Nataka nikwambie Yesu Kristo yuko mbele yako, uvuke mtumishi wa Mungu. Utavuka salama na ushindi wa Mungu utakuwa mbele yako. Ni wapi Yesu alitaka kuvuka akazuiliwa? Hakuna mahali alizuiliwa. Kila mahali ambako Yesu alivuka, kuna mambo mema yalikwenda kufanyika. Uvuke, mbele yako yuko Yesu, usiogope. Yesu ni moto lao. Yesu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Hayo mawe yaliyokaa kwako kama ugonjwa, kama kansa, yavunjike leo vipande vipande. Ile kansa iliyotafuna damu, iliyotafuna mifupa na mishipa, leo Yesu Kristo ni moto lao. Unaenda kuila ile kansa, unaenda kula yale mateso, unaenda kula zile mila, unaenda kula ule uchafu uliokutesa kwenye maisha yako. Jina la Yesu ni moto lao. Nataka nikwambie, utavuka na utafika ng'ambo. Ukiwa mtu wa kuvusha wengine, lazima ujue kuna vita kubwa kwenye maisha yako. Kama Mungu amekupa neema ya kuvusha wengine, usiogope vita. Vita vitakuja, mashambulizi yatakuja. Watatumia nguvu ya rohoni walionayo ili wakuzuie. Ikishindikana, watatumia nguvu ya mwilini walionayo. Lakini nakwambia, wakitumia rohoni, Mungu yuko. Wakitumia mwilini, Mungu yuko. Na kila mbinu wanaopanga ili kukuangamiza, na igeuza irudi ikawaangamize wao katika jina la Yesu Kristo. Na kila vikao vinavyokalika gizani kwa ajili ya maisha yako vitawatafuna wanaokaa, ili yale wanataka yakupate yatawapata wao ghafla katika jina la Yesu Kristo. Mtu yoyote anayekaa gizani anapanda upepo kwenye maisha yako akavune tufani katika jina la Yesu Kristo. Mtu yoyote anayekaa anachimba shimo ili utumbukie atatumbukia mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Na yule anayeviringisha jiwe limrudie mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo. Hautakufa kwa risasi, hautakufa kwa ajali, hautakufa kwa moto, hautakufa kifo chochote kilichopangwa na mwanadamu, bali utaishi na uzima utaingia ndani mwako ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Ila usiogope, Mungu ataangusha falme zote ili wewe uvuke. Nataka nikwambie, hakuna atakayesimama, hakuna atakayeweka geti, hakuna atakayeweka michoro ili ikuzuie. Unavuka mwaka 2022 na unaingia 2023 kwa ushindi mkubwa. Tanzania inaenda kubadilika, Afrika inaenda kubadilika, Kongo inaenda kubadilika, Burundi inaenda kubadilika. Nchi zote ambazo zina mwili wa Mungu zinaenda kubadilika. Kenya inaenda kubadilika kabisa. Mwaka 2023 tunaenda kuona utukufu mwingine mpya. Mungu anawainua watu kutoka Afrika, wanaenda kuhubiri injili yenye moto sasa ulimwenguni, na neema ya Mungu itakuwa juu yetu. Asante kwa sababu ya kufuatilia somo hili. Endelea kufuatilia masomo mengine yote kupitia channel hii ambayo umesikia somo hili, Adonai Ministry. Na vile vile una subscribe pale, unabonyeza kile kikengele ili somo lolote litakaloingia YouTube liweze kukupa taarifa na wewe uweze kufuatilia. Ninajua katika masomo haya upo ukombozi wako, lakini kama kuna hitaji, namba za simu zinapita kwenye screen yako. Tuma ujumbe wako, sema nini kinakusumbua, upo wapi, na watumishi tulionao katika ministry hii watasimama pamoja nawe kuombea. Asante. Mungu wa mbingu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.